Ya msingi ya mgombea, na ndio maana tukasema kwamba lazima kwanza atambulike alikotoka, lakini pili, mamlaka ya uchaguzi itambue kwamba mgombea huyu ana mabango haya na ambayo ndio yataenda public katika kubandikwa. Tofauti na hapo, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni chaos. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, niliuliza hapa ile nimetumia neno mischief, Kiswahili linaitwa nini? Yaani kwamba kuna changamoto ambayo tunataka kushughulika nayo. Mpaka sasa hivi nawasikiliza bado sijaiona hiyo changamoto ambayo tunataka kuiondoa kwa kifungu hiki. Changamoto iliyopo ni nini yani? Changamoto yetu ni nini serikali? Kamati inataka kifungu kifutwe. Changamoto yetu ni nini?
Mheshimiwa Spika, tumekwisha kueleza. Ni practice ambayo imekuwepo. Hakuna asiyejua. Wakati mwingine mnakuwa na mabango ya mgombea wenu, na wakati mwingine mgombea wenu hata wa kiti cha urais mmeyatengeneza vizuri, mmeweka ujumbe vizuri wa kampeni, lakini katika kipindi hicho hicho cha kampeni anatokea mtu mwingine anakopi lile bango lenu hivyo hivyo, anabadilisha ujumbe, anabadilisha na wakati mwingine anaweza kuweka tu hata maneno ambayo hayana maadili kwa namna moja ama nyingine, na kuliweka lile bango mahali popote.
Aya.
Kwa hiyo msipokuwa na mekanizmu ya kuliona bango hilo kwa wakati, hamjui aliyetengeneza ni nani, wapi.
Asante. Asante mheshimiwa. Sawa. Je, upo uwezekano wa forgery? Uwezekano upo. Yaani kwa mfano mimi Jenista and Company ndio imepewa labda tenda ya kuchapa mabango ya kwangu mimi, si ndio? Mtu akaamua na yeye kujitengenezea, maana uchaguzi si ni vita jamani. Akatengeneza mahali pale pakaandikwa Jenista and Company wakati sio wewe. Uwezekano huo upo ama haupo?
Mheshimiwa Spika, kama sheria itapitishwa, kwa hiyo mtu ambaye atakuwa reliable kwa kazi hiyo, ina maana kwamba, na tunasema hapa, mtu akishafikia hatua ya kuweza kufanya hiyo kazi ya uchapishaji wa mabango na nini, ana uwezo wa kuwa na sili yake, ana uwezo wa kuwa na muhuri na saini yoyote ambayo itaprotect hiyo bidhaa yake. Kwa hiyo kama kuna mtu atatengeneza bango ambalo ni feki, ni rahisi tu kujua kwamba hili sio lenyewe, na kwa kutumia sheria na taratibu tulizonazo kuna uwezekano tu wa kutambua kwamba bango hili.
Naam, kama ambavyo tunaweza kutambua hiyo kwamba ni feki, hata hii nyingine tunaweza kutambua pia kwamba ni feki. Waheshimiwa wabunge, we have to make progress. Kamati imeleta mapendekezo kwenye Waheshimiwa wabunge, kuna marekebisho hapa ya serikali na ya kamati. Naanza na marekebisho ya kamati. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki mapendekezo